Waamuzi lile bao lile.
Ehe. Ehe.
Na mshangao hapa yani. Gazeti la Mwanaspoti kama wanashangaa yani bado hawana majibu
Wanashangaa nini?
Yani nini kinawashangaza?
exact. Lile bao lile.
Na wenyewe wanasema ni offside.
Offside yani kama offside si offside, wachambuzi pia nao wanatuchanganya.
Nitaka kumtaja offset.
Ehe.
Eh.
Yani mwanaspoti wala asishangae na wala asilete ugumu wa mambo.
Ehe. Asishangae. Ehe.
Mpira ulisharudishwa kati, watu walishakuwa washindi.
Ngoma ile iliwekwa kati. Ngao tayari iko Jangwani.
Hauna namna, hata ukishangaa ikusaidii.
Ila nilimwona jamaa mmoja hivi waga anazungumza zungumza sana masuala ya kimichezo
Ndio.
Ndio.
huko mitandaoni. Edo Kumwembe.
Ndio.
Ndio.
Si alizungumza vizuri sana, alifafanua vizuri sana kuhusiana na lile goli.
Sasa huyo ni mmoja.
Na akasema kwamba sio offside.
Wako wengine pia nao wanajaribu kuchambua kwa utaalamu wao, nao wanawalakini kwamba ngoma haitakuwa kwenda kati ile.
Jana pia Zawia pia alikuwa mtaani jana.
Alikuwa mtaani ndio.
Ehe.
Mashabiki wakazungumza pia. Wale wa Yanga wakasema ile haikuwa offside.
Ehe. Wa Simba
Ulitaka wangezungumzaje sasa?
Wenyewe sasa kweli.
Wangezungumzaje?
Ehe.
nikajipa muda pia jana kumsikiliza mtaalamu wetu wa michezo hapa
Yeah.
Ndio,
Yes.
Ibrahim Mabena.
ndio.
Ndio.
Alichambua na hoja zake za msingi pale.
Akaweka mezani.
Mwisho akasema lile bwana itakiwa mwamuzi asiweke ngoma kati.
Aha.
Okay.
Wananchi wenyewe wanasemaje?
Wananchi wanakataa.
Wananchi, yani uliza upande wa pili wanaosema ilikuwa offside, wanasemaje?
Ehe. Ehe. Au tupige kura umndani. Haya, wa offside mikono juu. Hakuna.
Watakao hawajafika bado.
Hapa.
Ngoma kati.
Yaani Arajiga tumuulize ndio atatuambia vizuri.
Arajiga majibu tayari, ngoma kati ile.
Anayo ngoma kati. Basi sawa, tumfuate Arajiga.
Ehe. Lakini